إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أصحاب النار. أيها المؤمنون، أوصيكم بتقوى الله. قال الله تعالى: واتقون يا أولي الألباب. Ndugu Waislamu, tunayo furaha kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana katika siku hii ya Ijumaa, ikiwa leo tarehe 11 Muharram mwaka 1448 Hijiria, sawa na 26 Juni 2026 miladi. Khutba yetu anwani inasema hayatun baada sinni al-arba'in, maisha baada ya miaka 40. Ndugu Waislamu, anwani aliyesikia anaweza kadhani ni hutuba ya ubaguzi ambayo inalenga tu watu wazima waliofikisha miaka 40 na kuendelea. Wale wa miaka 15 wakadhani wameachwa. La, wao watasikiliza, lakini ambao wameshafikisha miaka 40, 41 na kuendelea wameshafikia haswa. Kwa naomba tufuatane vizuri ili tuweze kustafidi na hotuba yetu. Hotuba yetu imetawaliwa na aya moja tu ambayo inapatikana katika Suratul Ahqaf, sura 46 aya 15. Allah anasema, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Hii ni Suratul Ahqaf sura 46 aya 15. Tafsiri kwa jumla, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Mama yake amebeba mimba yake kwa shida, kumzaa kwa shida, na kipindi cha mimba na kumaliza kunyonya ni miaka 30, mpaka huyo mtoto alipofikisha ukomavu wake na akafikisha miaka 40. Qala, anasema Mwenyezi Mungu, niwezeshe nishukuru neema zako ulizonineemesha na ulizoneemesha wazazi wangu, na pia nijalie nifanye mema unayo yakubali, na nitengenezee kizazi changu. Mimi nimetubu kwako na mimi ni katika waliojisalimisha. Hii ni tafsiri ya jumla ya aya tuliyoisoma. Ama tafsiri ya vipande vipande, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, ay amarna wa alzamnahu, tumemwamrisha na tumemlazimisha mwanadamu awafanyie wazazi wawili wema. Kufanyia wazazi wawili wema kwa wewe na mimi tuliozaliwa sio jambo la hiari wala sio jambo la kutegeana. Mmezaliwa watatu wanne, unasema akafanye fulani. La, bal hadha ilzamun ala kulli wahidin fikum ayuha albanin ama ayuha alawlad. Swala la uwema kwa wazazi ni la lazima kwenu watoto mliozaliwa.
Si la fulani, ni sawa una kipato ama huna kipato, kufanya wema ni lazima. Watu hudhani wema ni kupeleka pesa kwa mzazi, hiyo ni sehemu tu. Kuna wakati mzazi anataka akuone wewe physically ulivyo, akumbuke alivyokuwa na kuvalisha nepi na sasa unavyoonekana, umevaa kanzu ya bei kubwa, umevaa suti ya bei kubwa, umevaa kiatu ambacho mtu akikiuza anaenda kununua kiwanja. Anataka furahi tu appearance yako mbele yake. Kwa hiyo dhana kichwani kwamba nitakuwa napeleka 200,000 hata nisipokwenda miaka 5 haina shida, la, hiyo ondoa kichwani. Ihsani ni zaidi hapo. Kwa ndugu Waislamu, hamalati ummuhu kurhan, katika hawa wazazi wawili wale wenye ndevu kama mimi kidogo tuvumilie, aya inaeleza na hasa wema afanyiwe mama. Kwa sababu gani? We ulipomkabidhi ile nani yako, yeye akaitunza, wewe una shughuli zako zingine, yeye anahangaika nayo. Hamalati ummuhu kurhan, huyu mtoto mama yake amebeba mimba yake kwa shida kubwa, mara atapike, achague vyakula. Kuna wakati anaweza kapata mimba ya kumchukia mumewe, kumchukia wifi yake, kumchukia mama mkwe, mpaka ikawa ni fitna. Mimba gani inachagua watu? Hii ndiyo kurha. Anaweza kala udongo, akala embe ambazo hazijakomaa, kurhan. Kwa ndugu Waislamu, hamalati ummuhu kurhan. Kwa nini mama afanyiwe wema zaidi kuliko baba? Kwa sababu mama ndiye alibeba mimba, na mimba siwezi kuisharia sababu mimi sio idara hiyo, wabeba mimba wanajua. Wadatuhu kurhan, wakati wa kuzaa umejitahidi we mume, we baba unaisubiri mtoto, umempakia mgonjwa mkeo mjamzito kwenda zahanati, kwenda kituo cha afya, kwenda hospitalini, umemwacha huko, umerudi nyumbani, na pengine imepita kijio cha kahawa, unatoa taarifa, mbona mapema mzee Mketo? Ah bana, kidogo mke wangu nilimpeleka pale zahanati, mambo unaweza kupata kijana huko kwenye kahawa kule mwenzio. Subhanallah, kinachoendelea wallahu aalam. Mara njia ndogo, fanya hiki, mimba yako ya ngapi? Mara waandaye upasuaji, mara wawadhatihu kurhan, mara jifungue bichwa kubwa la mtoto kama la kwangu hapa, amepasuka zaidi, ashore nyuzi 7 5. Wawadhatihu kurhan. Kina mama tusameheane huko, tuko kwenye darasa hapa. Hii ni aya inaeleza matatizo na magumu anayopitia mama mtu wakati baba mtu, mume wa mhusika, yuko kwenye kahawa, yuko kwenye bao, anafuatilia kombe la dunia, anafuatilia ligi ya Tanzania. Mama anasaga meno. Haiwezi kuwa sawa katika kufanyiwa wema huyu mtoto atakapopatikana kati ya baba na mama. Utapewa heshima yako, utapewa nani yako, lakini mama, hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, mimba na mpaka kumaliza kunyonya ni miaka 30, ni miezi 30. Toa miezi 24 ya kunyonya, inabaki miezi 6. Aqallu lhamli, huo ndio uchache wa mimba. Kwa ukioa mke mkakaa naye miezi 6 akazaa, huyo ni mtoto wako. Chini hapo wallahu aalam. Kwa ndugu Waislamu, miezi 24 ya kunyonya, ongeza miezi 9. Kuna watoto wengine wanakuwa wabishi kutoka miezi 12. Katika fiki mashehe na waona hapa, kuna fiki inasema kuna mimba miaka 4, unamfomfo mkeo miaka 4 mimba haizaliwi, anayo tu na hana namna ya kufanya. Kwa ndugu Waislamu, lakini mimba miezi 18, miaka 2, hiyo ni vitu vya kawaida. Kama una shahidi, mimi nao, mimi na watoto wangapi? Miezi 13 ndio wanazaliwa. Kwa ndugu Waislamu, kunyonya ni miezi 24 na ukitoa katika 36 ile katika 30 na baki miezi 6 ndiyo miezi ya mimba ya kiwango cha chini. Ile miezi 9 ni kawaida, wingi wake huwa hautajwi katika fiki, imeandikwa mpaka miaka 4, lakini imegugo mahala kuna mtu amezaliwa kwa miaka 7, Nenda kagugo na wewe. Hiyo miaka 4 ndiyo iliyoandikwa, miaka 7 haijaandikwa, iko kwenye Google. Kwa ndugu Waislamu, kwa mazingira haya, mama huyu mtoto atapofikia kufanya cha kufanya na kufanya hisani, kukata kucha za wazazi, kuku ila akhirihi, mama azidi. Ayuha almu'minun, hata idha balagha ashudda, huyu mtoto sasa anakuwa, Mungu amemjalia, anafikia utu uzima. Ashudda ay balagha kamala quwwatihi wa aqlihi, anakuwa amefikia ukamilifu wa nguvu zake na akili. Nilipokuwa naangalia wanasema ashuda ni miaka 35 ndio kamalu shababi. Kijana miaka 16 mpaka 35 umemaliza ujana. Kwa baada hapo unisikilize vizuri. Ukuaji mzuri wa mtu hadi kufikia miaka 35 unategemea uwepo mzuri na wa kutosha wa madini fulani. Kuna madini ambayo wewe unakuwa, lakini lazima uyapate katika mwili wako. Madini hayo ili uwe kijana mzuri, uwe kijana ambaye umefikia ashudda, unategemewa kwa ushauri, unafanya kazi vizuri, mifupa mishipe imekaa sawa sawa, unatakiwa uwe madini yafuatayo yako vizuri katika mwili wako. Madini ya kwanza ni calcium. Calcium ni madini yanayohusika na mifupa. Hiyo unayofanya inayokufanya wewe usimame, isipopata madini ya kutosha tena tangu kwa mama yako, unaweza ukazaliwa na matege, huwezi kutambaa sawasawa, mnaanza kushikana uchawi mtaani, kumbe calcium, mama alikula udongo na embe changa wakati hazina chochote, hakula chakula chenye calcium. Kwa hiyo calcium iwe ya kutosha kwako wewe. Alafu ya pili magnesium nayo yatosha katika mwili wako, lakini kuna zinc iwe ya kutosha katika mwili wako. Haiwezi kutosha kama mama hakuanza nayo ikiwa tumboni. Na vitamin D3, vitamin D3, madini haya na mengine mengi yakitosha katika mwili, ndipo unafikia ashudda ukiwa vizuri. Unafikia miaka 35 ukiwa kijana wa kutosha, kazi yoyote ukipewa unaweza ukafanya. Kila taifa linajivunia vijana, sio vijana wanaoandamana kuchoma vilivyojengwa, sio hao wasiofikiri sawasawa. Vijana wanaofikiri sawasawa ambao calcium zimekaa vizuri, wanafikiri maendeleo, sio kurudisha nyuma maendeleo. Ayuha almu'minun, kisayansi pia imegundulika kwamba ukomavu wa mifupa kawaida ni miaka 35. Wamegusa pale pale ambako nimenukuu kwenye tafsiri. Kwa hiyo huo ndio ukomavu ambao kijana miaka 16 mpaka 35 umemaliza ujana. Baada ya hapo sasa unaenda kuzeeka. Kumbuka anwani yetu ya hutuba, hayatun baada sitini 40, uhai au maisha baada ya miaka 40. Kijana mwenye miaka 35 ukijiangalia kwenye kioo bado una mapambano, bado naweza lakini kiukuaji, ayuha almu'minun, ukishamaliza 35 umemaliza kukua, unaanza kuporomoka. Wabalagha 40 sana, kijana anapofikisha miaka 40, qala, anatakiwa aseme maneno yafuatayo. Sasa kuna miaka mitano, 35 kwenda 40 ni miaka ya mpito, hujafikia utu uzima na sio kijana tena, unamalizia ujana kukamilisha, unakwenda kuanza age nyingine. Ukishafikisha miaka 40, ayuha almu'minun, unatakiwa na wewe mzazi unaonisikiliza, kama una kijana wako ana miaka 40, hebu sikiliza vizuri hotuba hii. Umewahi kumwona akijiuliza maswali haya, akifanya angalau baadhi ya haya yaliyotajwa katika aya Suratul Ahqaf 46 aya ya 15? Qala, husema rabbi auzini an ashkura ni'mataka. La kwanza, ee Mwenyezi Mungu, niwafikishe, nipe hamu nishukuru neema zako, allati an'amta alayya, ulizonineemesha. Hilo la kwanza. Unashukuru neema kwamba umefikia miaka 35, 37, bado macho ni mazima, hujapata ajali yoyote, unajipinda katika ibada, kushukuru hilo? Au unashukuru kwa kukaba watu, Au unashukuru kwa kukaba, kwa kubaka, kwa kunajisi, kwa kuvuta bangi na kadhalika? Mzazi unaonisikiliza, kama una mtoto na miaka hiyo, tafadhali hebu mfuatilie amefikia kusema hayo. La pili, wala walidayya, na neema ulizowaneemesha wazazi wangu, wamenizaa, baba na mama wako hai, sijalelewa na baba mmoja. Wewe kijana miaka 40 umebahatika kushukuru neema hiyo? Au unawaza wafe urithi haraka kwa sababu wana chumba kimoja na wewe huna mtaji, unataka wafe uuze kibanda upate mtaji? Wala walidayya, hilo la pili. La tatu, wa an amal salihan tardah, ewe Mwenyezi Mungu nijalie nifanye mema unayoridhia. Kijana miaka 40 unajitahidi kufanya mema au kinyume chake? Hiyo neema nyingine, kijana miaka 40. Wa aslih li fi dhurriyati, miaka 30 na mtoto mmoja na watoto wawili, na sasa hivi mambo ya kusoma mtu anachelewa, pengine 33 ndio naoa, 35 ndio ana mchumba. Lakini kanuni ya maumbile ni kwamba kijana miaka 40 anatarajiwa awe na familia, awe na mke na mtoto na watoto. Unatakiwa sasa uanze kufanya yanayokuhusu wewe na yanayohusu familia. Wa aslih li fi dhurriyati, uanze kuomba dua umkaribishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malezi ya watoto wako. Wa aslih li, ninyooshe. Hebu mwamshe, naongea na yeye, naongea na wewe kijana miaka 30, unalala kwa nini? Macho mekundu. Wa aslih li fi dhurriyati, nitengenezee watoto wangu malezi. Ayuha almu'minun, leo dunia nzima napiga kelele, maadili yameshuka. Walioshusha maadili ni wazazi, wanadhani peke yao tunaweza kulea. Ayuha almu'minuna, hasha wakalla. Lazima hii aya tukaisomeshane sana ieleweke. Mashehe wapo, maustadhi unayemwamini. Suratul Ahqaf sura 46 aya ya 15. Nenda kwa ustadhi wako akusomeshe uielewe vizuri. Wa aslih li fi dhurriyati, umwalike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msaidiane malezi ya watoto wako, vinginevyo ndio hii kelele ambayo tunayopiga. Hii kelele tunaipiga sababu tulioteleza ni wazazi na wala sio vijana wala sio watoto. Inni tubtu ilaika, e Mwenyezi Mungu, unatangaza mimi sasa natubu kwako, nimetubu kabisa, sifanyi ubaradhuli. Ayuhal mu'minun. Kwa maana yake ni kwamba kijana miaka 40 bado unajitahidi kulewa, kutongoza, kuzini, kuiba, ila akhirihi, bado ujana wako unaendelea kutumia vibaya, wakati maumbile na kutaka sasa uone kwamba unapokwenda ni karibu, ulikotoka ni mbali. Kwa nini? Miaka Mtume alisema ni 60 au 70. Baada ya hapo ni wachache wanaovuka miaka 70. Sasa kama una 65 toa 40, bado mingapi? Kwa uanze kufikiria kwamba safari, ndio maana umeambiwa hapa uanze kufikiria kwamba sasa maisha ya wewe na wadhuriati na watoto wako. Je, mpango wa kiwanja upo? Miaka 40. Kama kiwanja kipo, je, vyumba viwili vimeshasimama au mpango wa tofali upo? Kama hauna kiwanja, kama au kuna mpango wowote? Miaka 40, ayuha almu'minuna, kijana anayenisikiliza, au baba ameshajenga, alhamdulillah, hata una nini basi nimeshazungumza, basi utakuwa na chumba kile, haina shida. Wa aslih li fi dhurriyati, nitengenezee kizazi changu. Ndugu Waislamu, unatangaza inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, na mimi ni katika wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika Waislamu, sio katika mabaradhuli, sio katika wacheza kamari, hizi beti nini nini zote achana nazo. Mtoto wa Kiislamu wa miaka 40. Ndugu Waislamu, baada ya miaka 35 kwenda 55, nisikilize vizuri, mifupa inaanza kusinyaa, nafanya tajahud, inasinyaa na udhaifu wa mwili kwa jumla. Lakini unaona mimi bado, lakini kimaumbile tayari mifupa imeanza kurudi nyuma kimakuzi, maumivu ya magoti yanaanza na kuvunjika mifupa kirahisi. Kwa ndugu Waislamu, miaka 35 kwenda 55 ni muda ambao haya yanatokea.
Kwa mwanaume, kwa mwanamke, tutaona katika hutuba inayofuata namna gani unatakiwa uanze kujiimarisha kiafya ukishagusa miaka 40 na kuendelea. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna usikum bitaqwallah. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya pili inaanza na tahawilul akli baada 40 sana, kubadilisha mlo, ulaji wako ukishavuka miaka 40, sio ule tena wa 39 kurudi nyuma, umegusa maisha mengine. Kwanza kabisa kupunguza ulaji wa nyama nyekundu. Ayuha almu'minun, kama ulikuwa ni bingwa wa mishikaki mitano sita kwa siku nyama ya ng'ombe, punguza nyama nyekundu na kula nyama nyeupe ambayo ni kuku na samaki. Ukila kuku usile ya ngozi yake, wewe ngozi waachie wengine. Hilo balaa ambalo unalo mwilini la mafuta yanayoganda linakutosha. Endelea kufanya, anza kufanya mtiririko wa kuyapunguza, usiyaongeze. Kwa miaka 40 na anza kupunguza nyama nyekundu. Kama ulikuwa unakula kwa wiki mara tano, hebu fanya mara mbili au mara moja. Tena unashauriwa nyama yenyewe usile mbichi, ikaushwe kwanza ili mafuta yapungue. Hilo ni la kwanza, miaka 41 na kuendelea. Mbili, kuongeza ulaji wa mboga za majani na hasa majani ya karoti na matembele. Haya ni majani bora kuliko mengine yote ambayo umewahi kusikia. Tatu, kuongeza ulaji wa matunda na hasa mapera, parachichi, zabibu na epo. Ayuha almu'minun, epo inasadikiwa ni tunda la wazee, wazee ambao hawana vidonda, kwa sababu epo ina ukakasi, inaathiri vidonda. Kama tumbo lako ni safi na miaka 50, 55, 60 na kuendelea, hakikisha unapata epo kwa siku angalau hili moja. Ayuha almu'minun. Namba nne, kupunguza sana au kuacha kabisa kula mafuta yanayoganda, kina korie, kina masafi, kina hayo ni katika orodha ya mafuta yanayoganda, kina samli, hayo ndo kabisa, kina Blue Band na kadhalika, kwani hayo ni mafuta yanayoganda katika mishipa ya damu. Na kula mafuta mepesi mwilini ambayo ni moja, mafuta ya karanga. Ayuha almu'minun, kama huwezi kula mafuta basi angalau uwe na tabia kutafuna karanga zisizokaangwa, mafuta ya ufuta, mafuta ya mahindi, mafuta ya alizeti na kakalao na kubalao, mafuta ya zaituni. Ayuha almu'minun, watini wa zaituni. Mafuta ya zaituni kwa Islamu, baadhi wanadhani kazi yake ni kuchanganya tu na dawa za asili na unajua ifriti kafanya hivi. Mafuta ya zaituni kwa mujibu wa Suratul Mu'minun aya 20 inaanza wa shajaratan takhruju min turi saina tambutu bidur mpaka mwisho, inazungumzia mafuta ya zaituni. Kasome Suratul Mu'minun aya 20. Mafuta yametajwa kwenye aya, wa nahnu ahlu dalili mahma mala milna, na sisi ni watu wa dalili. Inaposema si tunaenda huko, hebu tupunguze kina Korei. Sina ugomvi, unafanya biashara, nazungumzia afya, umri wa miaka 40 na kuendelea. Waachie wenzako, wewe badilisha mfumo wa maisha ili ujijengee umakini katika maisha. Mafuta ya zaituni pia ni ya kupikia. Ukishindwa kupikia, basi kwenye ile mboga iliyopikwa na mafuta ya kawaida weka angalau mfuniko mmoja wa mafuta ya zaituni, changanya, ili kwa sababu yanasaidia kupunguza mafuta yaliyoganda katika mishipa. Ndugu Waislamu, jambo la tano ni kunywa chai ya majani ya mti wa mlonge uliochanganywa umepikwa pamoja na mchaichai. Hii ndio chai ya wazee wenzangu. Majani ya chai waachie wenzako, wewe anza maisha hayo ili kujenga, kuimarisha mwili na hasa afya ya ubongo. Wewe na mtoto wako. Wale wenye watoto wa shule mnaweza mkaanzia hapo kupunguza zero darasani. Sita, kujitahidi kufanya mazoezi mepesi ya mwili kwa ushauri wa mtaalamu husika. Saba, kupima afya ya moyo. Ayuha almu'minun, ukishafikisha miaka 40, sasa 40 na tayari vile viungo vimeshaanza kuchakaa sana, hebu fanya utaratibu wa kupima moyo, kisukari, tezi dume kwa wale wanaume wenzangu. Tezi dume ayuha almu'minun ina upimaji wa kisasa, sio ule ulioambiwa wa dole gumba, ule walishasahau, ila si tumekariri mtaani. Hebu kapime tezi, usije siku moja unaenda kupata haja kubwa kwa haja ndogo, alafu hakuna kinachotoka.
Kumbe tezi imeshavimba mpaka imeziba kila kitu. Hebu wahi mapema, ayuha almu'minun. Ndugu Waislamu, na pia mwanamke katika umri huu miaka 40 na kuendelea awe tayari kupokea mabadiliko ya mwili wake, kwani ndiyo muda wa kuanza kukoma hedhi yake. Miaka 38 mwanamke anaweza kakoma au akaanza kupoteza siku zake. Anaona mwezi huu anapunguza miwili, anakuambia kwamba kuna mimba, mara inakuja unadhani mimba imeharibika, kwa hiyo akasafishwe, kumbe hakukuwa mimba, ameshafikia umri. Ayuha almu'minun, kwa awe tayari, kwani akishakoma hedhi mwanamke mwili unakuwa mkavu na pengine anapunguza hamu ya mume, alafu mnaanza kusumbuana. Kama mshapata wajukuu, basi anaanza tripu za kwenda kuona wajukuu. Kila mjukuu anataka aende yeye wiki, miezi miwili, ukimuuliza sasa nisione watoto wangu, kumbe ameshamaliza. Sio yeye, ni mwili haumtumi tena. Ayuha almu'minun, hedhi kwa mwanamke ndio wanauke wake, inapokoma miaka 45, 50, 53, wanawake wengi wanakuwa wamemaliza. Na hapo ndipo sisi wazee tunapoanza mpango wa kuoa mke wa pili, mke wa tatu, alafu yule mama anakushtaki kwa watoto wako, angalia babako anavuta bangi siku hizi, umri huo eti anawaza kuoa. Hakwambii, ayuha almu'minun, hakwambii anachokutenda chumbani. Unafunga sura ambazo hazina malipo chumbani, alafu yeye hakwambii. Atakwambia tu, anakufundisha ubaya kwamba baba yako hana akili siku hizi, eti nataka kuoa. Nanyi mnaona kumbe baba siku hizi anavuta bangi kimya kimya, lakini mama yako hakwambii kwa nini baba yako ana mpango wa kuoa katika umri huo. Ayuha almu'minun. Nane, kujitahidi kufuta no kujitahidi kutafuna kitunguu maji saizi ndogo tu katika mlo au kukichemsha kidogo na kupunguza ukali wake ili kuimarisha misuli ya tumbo, misuli ya tezi dume na kupunguza mafuta yanayoganda katika mishipa ya damu. Tisa, kujitahidi kunywa maji ya kutosha kwa siku kuanzia glasi 4 mpaka 12 kulingana na kilo za mtu, kulingana pia na kazi mtu anayoifanya. Ndugu Waislamu, yako mengi, lakini kulingana na muda na nimekwenda kidogo zaidi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaambatana na aya tuliyosoma kwa balagha 40 sana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf birahmatika ya latif. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.